Nashangaa sana bodi ya ligi na TFF kuweka hii game ichezwe saa 1.
Kwa nini? Kwa nini?
Umenielewa?
Kwa nini unashangaa?
Nashangaa sana hii game kwenda kuchezwa saa 1. Ni matumizi mabaya ya mafuta ya generator. Kwanza, ni matumizi mabaya. Umenielewa? Wewe Fountain Gate amekuja na wachezaji 10. Umenielewa? Kaja na wachezaji 10. Anaenda kucheza na Simba anayelelewa na GSM. Kwa nini mpeleke game saa 1?
Kwamba
Rafiki yake
Kwani wangecheza saa 10 si wangepata tu matokeo?
matumizi mabaya
Matumizi mabaya ya mafuta.
au Uchebe?
Mimi nawaambia ni kweli, kwani nifiche?
wanasema hela wanazo Simba huyu.
Umenielewa? Ni matumizi mabaya. Generator itaharibika mapema.
Lakini simewekwa kwa ajili hiyo Uchebe.
Ah, wewe sikiliza, kwa Yanga akicheza saa 1 na halali. Watu wamemaliza shughuli zao, wanaenda kuangalia shughuli ya pili uwanjani. Sasa Simba na Fountain Gate kuna shughuli gani? Ndio uweke ukweli hapa. Kuna mchezo gani unaendelea hapa? TFF kama ameamua kuwasaidia Simba, na siku zote mimi nawaambiaga TFF ni Simba, Simba ni TFF.
Au Uchebe.
Kwani unabisha nini? Nataka nikudhihirishie hii.
Kwa nini? Kwa nini?
Ngoja kuanzia Simba kipindi kile aliwahi safiri kwenda Kagera, akasema wachezaji wanne wanaumwa mafua. Game haikuchezwa pale Bukoba, Kagera. Uongo kweli? Umenielewa? Uongo kweli au nadanganya hapo? Wachezaji wanne. Imekuja msimu uliopita, twende tusiende mbali. Msimu uliopita na Fountain Gate ameanza naye.
Ndio.
Wachezaji wa Fountain Gate wanaambiwa hawana vibali.
Na leo tena.
Umenielewa? Simba hakupata matokeo.
Pata.
Sasa alipata magoli 4. Twende hapo hapo Fountain Gate alivyokamilisha vibali. Simba alipata matokeo kule nani? Tanzania kwa kule.
Kapoteza.
Eh? So alichomwana akasema mimi nimeshiba. Mimi kamtunishia msuli.
Kashiba.
Kwa hiyo wanajua shughuli ya Fountain Gate ni nzito. Namna ya kumbeba Simba aanze vizuri kwenye msimu ni namna ya kuwapa Simba wa Fountain Gate wawe pungufu, Simba waweze.
Ndio Uchebe.
Leo hii Fountain Gate akiumia mchezaji hamna sababu.
Ndio Uchebe, ndio Uchebe, ndio Uchebe.
Na msemaji kesha sema wachezaji wa ndani wako 8, magolikipa wawili. Kwa hiyo na golikipa leo inatakiwa mbadilishe acheze kati.
Ndio, ndio, ndio. Kabisa.
Golikipa acheze Make kama kuna sababu ya golikipa wacheze 9. Umeona hiyo?
Ya.
Wacheze 9.
9.
Akiumia mmoja hamna sababu. Akiumia wa pili no sababu. Umenielewa? Sasa kuna sababu gani? Yaani mimi Uchebe Yanga nilipe hata 5,000 kwenda kuangalia ujinga huo kweli? Nakuuliza, si bora nikacheze kasino na wewe?
Bora kaje kasino tu.
Na niseme kweli, bora nikacheze kasino nikabeti.
Wewe utakuweka huru.
Naweza nikapata hela. Lakini kuliko kusema eti nimeaga kwa mke wangu, kwa familia yangu, eti naenda kuangalia mchezo wa saa 1. Nitaulizwa mchezo gani unaenda kuangalia? Mchezo gani naenda kuangalia?
Chebe unajua.
So Simba.
Simba na nani?
Conte.
Fountain Gate. Nitaulizwa na mke wangu kama na akili timamu.
Chebe mchambuzi.
Umenielewa?
Ndio, ndio.
Si Fountain Gate wapo wangapi wanaingia uwanjani?
9.
Eh?
9.
9. Niambie kwamba nitafutie hata England, Spain, si wapi ambako waliwahi fanya huo ujinga. Niambie wapi waliwahi fanya huo ujinga.
Hamna.
Haya, leo nakwambia TFF ni Simba, Simba ni TFF, mnabisha. Haya, kocha wa national team ameenda wapi?
Simba.
Nakuuliza mwandishi, kocha wa national team ameenda wapi?
Simba. Simba.
Nini unachokifikiria kichwani mwako?
Basi kama ni uzalendo tu timu ya taifa.
Uzalendo kivipi?
Si kwa ajili ya klabu yetu.
Uzalendo kivipi?
Kwa ajili ya klabu.
Umenielewa? Ndio maana tunasema Simba ndo anayebebwa. Umenielewa? Simba ndo anayebebwa kuliko. Na leo hii mimi nasema Simba unayoiona mjini ni ya GSM.
Ndio. Twende hapo.
Kumbe.
Umenielewa? Simba unayoiona mjini ni ya GSM.
Ndio.
GSM ndo kawafuga Simba.
Ndio. Nakubali UCHEBE.
Kwa hiyo mimi namshukuru GSM kwa kufadhili wanyama na binadamu.
Sawa sawa.
Kwa Simba leo hii mimi ningeshauri kama serikali inanisikia, warudishe ratiba kutoka saa 1 irudi saa 10.
Ndio.
Hey,
Kwa mechi za Simba tu au wote?
Simba we sikiliza bwana. Kuna sababu gani hiyo game ya saa 1? Ni kujichosha tu. Yaani mimi nichelewe kwenda kuongea na familia. Umenielewa? Mimi mtoto wangu yuko shule. Kuna material anatakiwa apate kutoka kwa mimi babake. Niseme leo sikufundishi, naenda kuangalia Simba hata mtoto mwenyewe akikaa kwenye TV atajifunza nini?
Ana cha kujifunza. Baba
We kwa pila la Kouma jana, Dumbia, Pacome, mtoto ukimwambia nataka uwe mwanamchezo, hashawishiki.
Hawashawishi.
Nakuuliza, hashawishiki? Kimwonyesha tu clip anakuambia baba nataka niwe Pacome. Baba nataka niwe Dumbia. Baba nataka niwe Kouma, nifunge ile goli la kichwa. Baba nataka niwe Zimbwe Junior. Mtoto anazungumza. Haya, game na Fountain Gate, Simba na Fountain Gate. Haki ya Mungu hivi, kama kuna mtoto anapenda mpira, atakwambia kabisa, baba niache mimi nisome nikafanye kazi ofisini. Mpira sitaki.
Mpira haramu.
Mpira haramu sitaki. Sitaki baba, nisitaki. Niache niende shule. Nikafanye kazi ofisini. Masuala ya mpira ni haramu, ni dhambi. Anayesababisha ni nani? Simba wa GSM.
Kwa mlivyoanza jana UCHEBE, kwa mechi yenu ya kwanza, unaona Yanga itakuwa na mwendelezo kama ya msimu uliopita kwa mwanzo ambao umeanza kwa ushindi wa goli 3 na pointi 3?
Tena mimi nasema Yanga safari hii ya Romain Folz inakuwa ya moto kuliko misimu yoyote uliyoishuhudia. Msimu uliopita Yanga ilianza na goli moja. Kama unakumbuka kule Kagera ilianza ligi na goli moja. So alisema Yanga ya kusuasua hii. Hii Yanga haiwezi kuwa bingwa. Leo tumepiga hadi goli 3 bado anasema Yanga sio. Basi tuseme hivi, tutaongeza dozi ikifika 5-7 tutawasikiliza wapinzani tufike ngapi? Maana 3 mnaona haitoshi. Tutawauliza tupige ngapi?
Kiwango ambacho wanataka.
Umeelewa? Tutauliza tufikishe ngapi? Maana 3 bado hazitoshi kwenu. Mnataka tupige ngapi ngapi? Kwa hiyo sisi tutaondoka nao, wala msiwe na wasiwasi. Tunatembea nao vizuri tu.
Sasa UCHEBE, tunamaliza vipi?
Yanga bingwa. Mimi niseme tu kama mwana Yanga yeyote leo kifurushi cha Azam kimeisha, lipia tu kwa kusapoti Azam kwenye biashara ya ving'amuzi, ila sio unalipia kusema kwa sababu Simba anacheza na Fountain Gate. Hayo ni matumizi mabaya. Kwa hiyo tulipia kwa kusapoti biashara ya Azam, sio timu. Timu hamna timu, umenielewa? Simba hapa kavimbiwa na GSM Cola, kavimbiwa na Jibusti, umenielewa? Maisha mengine yanaendelea, lakini sisi tuende kusema kwamba game lipia kifurushi chako cha Azam kwa sababu ya game kubwa ya Jumamosi.
Watu wanataka waione Simba yao mpya na usajili wao waliofanya, afu unawaambia tena wasilipie.
Wewe sikiliza kitu kimoja. Aliyesajili ameondoka. Aliyesajili timu ameondoka. Wewe unaweza kulea mwanamke wa mwenzio? Na kuuliza wewe, unaweza kulea mwanamke wa mwanaume mwenzio?
Wapo wanaoweza UCHEBE.
Wakina nani hao?
Si ndo kama
Nani? Umenielewa? Mwanaume mwenzio hajafa, kaacha mwanamke pale akasema huyu mimi nimemshindwa. Wewe unaweza?
Maneno kutu.
Wewe unaweza? Simba sasa hivi amekuwa kama mwanamke aliyeachwa.
UCHEBE.
Wewe kwani unakataa nini sasa? Kwani unakataa nini?
Kama unazalilisha kaji.
Sio nawazalilisha, naambieni ukweli. Umenielewa? Niliwaambia Simba muda wa kufurahi ni wa usajili. Usajili ukiisha tunarudi mateso. Kwenye wakati wenu tunaujua, njia zenu tunazijua. Jana sisi tumemaliza mechi pale.
Siku na wazao wameenda kufanya dua. Sasa unafikiri nini?
Kumbe
Haya, wanapiga dua kupata matokeo kwa Fountain Gate wenye wachezaji 8.
sasa jambo zuri linaanza na dua Uchebe.
Dua za nini na wewe?
Wanafungua ligi, wanaanza mechi yao ya kwanza.
Mimi nakwambia wewe, ngoja kwanza. Msimu uliopita wameanza na Fountain Gate, msimu huu wameanza na Fountain Gate. Kwa sababu gani? We KMC ana vibali, Mbeya City ana vibali, nani Prison ana vibali, Mtibwa ana vibali. Kwa nini wangepangia hata Mbeya City, wangempangia Prison, wangempangia Mtibwa, wakamuona Fountain Gate. Na ile mechi ya kwanza Fountain Gate kwamba bado amekosa vibali ni geresha la kwamba Simba sionekane yeye ndio wa kwanza kufanya.
Kumbe tayari vibali vipo.
Ile ni mchakato wa kuibeba Simba. Wewe subiri Simba leo akicheza. Simba akicheza na Fountain Gate, utasikia kesho Fountain Gate amepata wachezaji wote vibali. Mimi uongo kwani?
Wapi habari mwanangu Uchebe?
Tayari.
Wakicheza Fountain Gate na Simba, Simba yani hiyo game wakishamaliza tu, mimi nawaambieni vibali vya Fountain Gate vinatoka. Kwa nini bana tunaonaga mara nyingi tu vibali vinatoka saa 6 mchana, saa 8 mchana kabla ya mechi. Kwani kama TFF wanaona haya sio kweli, watoe leo vibali. Fountain Gate waende full mtiti pale. Fountain Gate waende full mtiti. Simba kama anapata matokeo.
Kupata matokeo.
Simba aende na yani Fountain Gate aende full mtiti pale. Simba kama anapata matokeo, anadhalilishwa mtu leo hapa. Na nitawaambia hiyo game, yani vibali vikitoka tu, naambieni game hata saa 2 ichezwe na mimi nakuja kulipia kiingilio. Mimi niko hapo UCHEBE Yanga. Weka hiyo nani?
Sasa.
Haki ya Mungu hivi, walai mtume. Na kuapia hivi. Fountain Gate apate vibali.
Ndio Uchebe.
Hiyo game aseme hata acheze saa 1 usiku, saa 2.
Wapi
Mimi nalipia kiingilio. Fountain Gate anashinda.